Instagram iliamua kuifungia akaunti ya Lionel Messi kutokana na jumbe zilizokisiri kwenye akaunti yake hiyo hapo. Hii ni baada ya Lionel Messi kuweza kuibuka mshindi na timu yake ya Argentina katika michuano ya kombe la dunia baada ya kuweza kuichapa vikali France, na wao wakachukua kombe la dunia kupitia mchezaji huyo Lionel Messi ambaye ndiye aliyefunga magoli mengi zaidi kupitia timu yake ya Argentina. Sasa inasemekana kwamba akaunti ya Lionel Messi ilipotea kwa muda fulani hivi, na kupitia mahojiano ya Messi kupitia ESPN aliweza kuweka wazi na kusema kwamba akaunti yake iliweza kufungiwa baada ya jumbe nyingi kuweza kuzidi kwenye Instagram yake. Alisema kwamba akaunti yangu ya Instagram ilifungiwa kwa muda kutokana na kupokea jumbe nyingi sana. Umeona? Na jumbe hizo zilikuwa zikiambatana na pongezi ya kuweza kumpongeza Lionel Messi kwa kuweza kutoa ubingwa wa kombe la dunia kupitia timu yake ya Argentina. Sasa Lionel Messi pia aliweza kufunguka jambo lingine kuhusiana na uendeshaji wa akaunti yake hiyo ya Instagram, kwa sababu mastaa wengi wa mpira especially katika nchi za ughaibuni huko wamekuwa wakiendeshewa akaunti zao na makampuni ambayo wanakuwa wameingia nao mikataba. Ukimwangalia mtu kama Cristiano Ronaldo, pia baadhi ya posti zinakuwa zinapostiwa na makampuni ambayo wameingia naye mkataba. Lakini Lionel Messi amefunguka kusema kwamba yeye ndiye anayecontrol kila kitu kupitia page yake ya Instagram. Kwa hiyo kila unachoona kinapostiwa kwenye akaunti ya Lionel Messi basi ni yeye anayeposti, na labda ukimtumia message akiiona ikiandikwa seen, basi ujue Lionel Messi ndo amesoma message yako. Kwa hiyo huu ni ujumbe mfupi ambao Lionel Messi aliweza kuweka wazi kupitia mahojiano yake na kusema kwamba yeye aliweza kufungiwa akaunti yake kutokana na ujumbe mwingi ambao ulizidi kwenye page yake ya Instagram. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio, ndio sehemu pekee ambayo nakusogezea taarifa zote. Hakikisha umeungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification pia ili uwe wa kwanza kupata habari kila naposogeza kupitia YouTube channel yetu.